Mheshimiwa Dr. Dalaly Peter Kafumu, mbunge wa Igunga, sasa aulize swali lake.
Kutokana na wananchi wa vijiji kuwa na uelewa mdogo wa masuala ya sheria na haki, watendaji wa vijiji na wakata wakishirikiana na mahakama za mwanzo na mabaraza ya ardhi huwaonea na kuwadhulumu kwa kuwabambikizia kesi na kuwanyang'anya ardhi. Je, serikali ni lini itachukua hatua za kukomesha tabia hiyo? Anajibu naibu waziri Selemani Jafo.
Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Dalaly Peter Kafumu, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kwamba yapo malalamiko dhidi ya baadhi ya watendaji wa kata na vijiji ambao wamekuwa wakilalamikiwa na viongozi na wananchi kuwabambikizia kesi na kushirikiana na mahakama za mwanzo za mabaraza ya ardhi kuwaonea na kuwadhulumu ardhi wananchi hao kwa kuwanyang'anya ardhi yao. Serikali inakemea vikali tabia ya baadhi ya watumishi wa umma wasio waaminifu na ambao wanakiuka maadili ya utumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, ili kukomesha tabia hii, serikali inaelekeza kwa viongozi na watendaji mambo yafuatayo ya kuzingatia. Moja, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wahakikishe wanasimamia uzingatiaji wa maadili ya watendaji wa ngazi walio chini yao. Mbili, watendaji wote katika ngazi zote za mamlaka ya serikali za mitaa wanatakiwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu, miko na maadili katika utekelezaji wa majukumu yao. Tatu, serikali haitasita kumchukulia hatua mtendaji yeyote atakayekiuka sheria, kanuni, taratibu na maadili ya kazi yake, ikiwemo kujihusisha na tabia ya ubambikizaji kesi wananchi na kuwanyang'anya ardhi. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuhakikisha inasimamia kikamilifu maadili ya watumishi wa umma ili kuongeza nidhamu katika utumishi wa umma na haitasita kuchukua hatua mara moja dhidi ya mtendaji yoyote wa kata au kijiji atakayethibitika kutumia vibaya madaraka yake, ikiwemo kubambikia kesi wananchi kwa lengo la kuwanyang'anya ardhi. Nitoe wito kwa viongozi na wananchi wote nchini kuhakikisha wanafichua utendaji wa watumishi wa umma wenye tabia kama hii ili waweze kuchukuliwa hatua stahiki.
Mheshimiwa Dr. Kafumu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Namshukuru sana Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Ninayo maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali imekiri kwamba kuna dhuluma sana miongoni mwa wananchi wetu, ni lini sasa serikali itachukua hatua? Kwa sababu kuna matukio mengi sana ambayo siwezi kuyaorodhesha hapa, yako kule kwenye jimbo la Igunga ambapo wananchi wengi sana wamedhulumiwa. Ni lini sasa serikali itachukua hatua hizo badala ya kutoa maonyo tu? Swali la pili, kwa kuwa kwenye kijiji cha Lugubu kijiji kiliamua kutenga eneo moja kuwa eneo la hifadhi, lakini kwa bahati mbaya baadhi ya watendaji waliwaruhusu wananchi wawili waingie kwenye hilo eneo na kukazuka mgogoro mkubwa sana wa ardhi ambao mahakama pamoja na mahakama ya ardhi na mahakama ya mwanzo wameshindwa kurekebisha huo mgogoro. Lini serikali sasa, Mheshimiwa Waziri, utatusaidia jambo hili ili tuweze kutenga eneo katika kijiji hicho cha Lugubu? Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Dr. Dalaly Peter Kafumu, mbunge wa Igunga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwamba lini tutaanza kuchukua hatua? Mheshimiwa mbunge, naomba nikuhakikishie kwanza, naomba ikiwezekana utupe orodha sasa hivi, lengo kwamba kama kuna watu wa design hiyo basi tuanze kuelekeza mara moja jinsi gani watu ambao wanakwamisha haki za watu ambao wanadhulumu kwa makusudi na wao wamepewa dhamana tuweze kuwachukulia hatua. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, naomba nikusihi kwamba kama tuna orodha sasa hivi, naomba uikabidhi kwangu tuweze kuanza kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Lakini jambo lingine katika kijiji cha Lugubu ambayo umezungumza kwamba kuna eneo la kijiji limetengwa, lakini kuna watu wawili wamekabidhiwa eneo hilo, eneo ni mali ya kijiji. Kwa kweli inatia huzuni na katika hili naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge tutalifanyia kazi, lakini hata hivyo naomba nimwelekeze mkuu wetu wa wilaya ya Igunga kwamba aweze kufanyia uchunguzi wa haraka katika eneo hilo, kipi kinachojiri, ili mradi mwisho wa siku haki ya wananchi iweze kupatikana. Kwa hiyo jambo hilo halitovumilika hata mara moja, na kwa vile Mheshimiwa mbunge nimekubaliana na wabunge wa mkoa wa Tabora kwamba nitakwenda mkoa wa Tabora, lakini nitakuwa na interest ya kufika eneo hilo Kwenda kujua ni ubadhirifu gani unaofanyika ambao unanyima haki za watu. Lengo kubwa tuhakikishe wananchi wanapata huduma inayotakiwa.
Mheshimiwa Mkundi, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa kukosa fedha za kuendeshea shughuli za mabaraza ya ardhi ya kata ni kichocheo kikubwa sana cha rushwa kinachopelekea wananchi wengi kunyimwa haki zao za msingi. Sasa serikali haioni sababu na umuhimu kwamba sasa itoe ruzuku kwa mabaraza haya ili yaweze kuendesha shughuli zake na kuondoa uwezekano wa kuchukua rushwa. Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la ndugu yangu mbunge wa Ukerewe kama ifuatavyo. Ni kweli kwa kesi kubwa nyingi sana kuja kuziangalia, hata maamuzi mengine yanakuwa yanasababishwa na baadhi ya wale ambao wako katika mabaraza ya kata, kwamba wakati mwingine inaonekana kwamba mtu alichokuwa nacho ndio huyo ambaye haki inamuendea. Na hili ndio maana serikali ilikuwa inaangalia, inafanya tathmini kwa kina sana kuangalia nini kifanyike katika swala zima la mradi uendeshaji wa baraza ya kata. Wazo lako tunalichukua, lakini kuna mchakato mpana tunaofanya jinsi gani tutaboresha haya mabaraza ya kata yaweze kufanya kazi vizuri zaidi kulinganisha hivi sasa, sababu haki nyingi za watu zinapotea kutokana na kwa sababu haki haisimamiwi vizuri. Kwa hiyo wazo hili tunachukua, lakini tunajumuisha miongoni mwa mambo ya kufanya restructuring, tufanyeje lengo kubwa mabaraza haya yaweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni wazo zuri tunalichukua kama serikali kulifanyia kazi kwa mpango.
Mheshimiwa Abdallah Bulembo, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kama alivyojibu mapato kwenye baraza, hawa wazee wa mahakama wanalipwa nafikiri 5,000 au 7,000. Je, huo mchakato mnaofanya mnajiandaa kuongeza kiwango cha hawa wazee kwa sababu ni kazi ya hiari, wasiokuwa wanashindwa kwenda mahakamani, ndio maana haki inachelewa kupatikana?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mkubwa wangu Abdallah Bulembo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kama nilivyosema hapa Mheshimiwa Bulembo kwamba tunachokifanya kufanya tathmini ya kina jinsi gani tutafanya kuhakikisha wananchi wanapata haki. Siwezi kutoa kwamba kiwango hichi kitaongezeka kwa sababu kuna mambo mengi ndani yake yanaendelea hapa, isipokuwa kwamba tuamini kwamba serikali inafanya hii kazi na mwisho wa siku ni kwamba miongoni mwa kuondoa kero nyingi za wananchi ni kushughulikia mabaraza ya kata. Miongoni mwa swala zima la kulinda haki za watu kushirikiana na kuyaunda vizuri mabaraza ya kata. Kwa hiyo serikali inafanya kazi hii, hatima yake itapofika basi tutapata mwelekeo maalum wa serikali jinsi gani jambo hili tunaenda kulihenda vizuri kwa maslahi mapana ya wananchi.
Mheshimiwa Mashimba Ndaki, swali fupi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa sababu mojawapo ya utendaji mbovu wa mabaraza ya ardhi ni kwa sababu hawana weledi na mafunzo ya kutosha, na kwa kuwa pia halmashauri ndiyo yenye jukumu la kuwapa mafunzo wajumbe wa mabaraza ya ardhi na halmashauri hizi hazina pesa, serikali inaonaje kupiga marufuku mabaraza ya ardhi ambayo hayajapata mafunzo ya kutosha kufanya kazi yake mpaka hapo yanapokuwa yamepata mafunzo ya kutosha?
Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la mtani wangu Ndaki, Mheshimiwa Ndaki kama ifuatavyo. Swala la kupiga marufuku kwamba mabaraza yasifanye kazi, jambo hilo naomba niseme kwamba hatuwezi kupiga marufuku hapa, isipokuwa tunalotaka kufanya ni kwamba ni wasihi hasa wakurugenzi wa halmashauri zetu zote 185 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pale inapobainika kwamba kuna mabaraza ya kata ambayo kwamba uelewa wao ni mdogo katika utaratibu kwa tunapokwenda katika kuyaboresha kipindi hichi cha mpito, lazima wahakikishe kwamba wanatumia ile staffing yao iliyokuwa katika halmashauri, jinsi gani watafanya kufanya ile capacity building kwa watu hawa, lengo kubwa waweze kutoa haki stahili. Lakini ni hoja ya msingi, lakini jambo kubwa ni kwamba hatuwezi kusitisha hivi sasa, lazima halmashauri zetu tutaendelea kuwasihi wakurugenzi wetu wafanye capacity building kwa kushirikiana na wanasheria tuliokuwa nao, lengo kubwa mabaraza haya yaweze kufanya kazi kwa mujibu wa sheria.